Mzee wangu Mzee Matimbwa, kwanza pole na msiba. Hatusemi lolote zaidi ya asante, kwa sababu mwenye chake amechukua kilichokuwa cha kwake. Lakini unamfahamu vizuri Dr. Mwankemwa na wengi wanamfahamu kama daktari, lakini surprised enough tumemuona na baadhi ya watu wamemzungumza kama mchezaji, na ni sehemu ya wazee ambao wana wakati mzuri sana kwenye michezo kwa ujumla, aidha kwa upande wa tiba ama kama mchezaji au kama kiongozi. Wewe unamzungumza vipi?
Naam. Kwanza kama anavyosema Mwenyezi Mungu, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo haya yametokea ni majaala yake Mwenyezi Mungu. Mwankemwa kama Dr. Mwankemwa Mwanandi, mimi nilimwacha shuleni Tambaza. Mimi nimetoka pale 1974, hawa vijana tuliwaacha pale akiwa kama kijana. Lakini nikaja kukutana naye tena Dr. Mwankemwa kwenye timu yetu ya Red Star, Nyota Nyekundu. Tumetoka kwenye mechi National Stadium, yeye alikuja kama shabiki, baadaye tumefika klabu mtaa wa Kongo, wamekuja wawili pale, yeye na Dr. Seki Mngazija. Akasema kwamba wao ni madaktari wanafanya tiba kwa wanamichezo, wangeomba kwamba wapate nafasi ya kuwepo kwenye timu yetu. Sasa walikuja wawili na wote ni madaktari. Mwankemwa alipojieleza akasema yeye ni mtoto wa Profesa Swedi Mwankemwa. Profesa Swedi Mwankemwa ni mtu wa mjini, Red Star ni timu ya mjini. Viongozi wote waliokuwepo pale kina marehemu Mzee Rumelezi, Kesi Mjinga, mimi nilikuwa ni bwana fedha msaidizi, wanamjua nani Mzee Swedi Mwankemwa. Moja kwa moja Mwanandi tukamkubali na tukamchukua Red Star kuwa kama ni daktari wetu, na Dr. Seki Mngazija tukampeleka Young Africans ambapo amekaa. Hiyo ilikuwa 1986. Papa amekuja. Basi amekuwepo pale, amehudumu kama ni daktari wa kujitolea, si wa kuajiriwa. Amefanya hayo mambo kwa muda mrefu. Tumekuwepo na timu ya Red Star toka daraja la kwanza mpaka tukashuka katika daraja, tumekuwa nayo Mwankemwa kama ni mwanachama wa timu ya Nyota Nyekundu na Red Star. Baadaye, kwa sababu unajua mambo ya udaktari pamoja ni wito, lakini pia inahitaji kwamba uwe na maisha. Azam wakamuhitaji, wakamuona kutoka kwenye klabu ya Nyota Nyekundu, hatima yake akahamia Azam na akaendelea kuwepo pale kama daktari, na pia amehudumu kama daktari ya timu ya taifa. Kwa hiyo ukiuzungumza mpira wa Tanzania kwenye miaka hii kuanzia 86 mpaka sasa, huwezi kuacha kumzungumza Dr. Mwanandi Mwankemwa. Ni mtu wa mpira, ni mtu ambaye mpira amejitolea, amejihudumia katika mpira. Huko nyuma alipokuwa shuleni amecheza mpira, lakini mimi sikumuona kwa sababu yeye, mimi nilikuwa mkubwa kwake, mimi nimetangulia kutoka Tambaza, yeye ametoka baadaye. Lakini ni mtu ambaye amejishughulisha sana kwenye mpira.